Mitaa ya Nairobi leo iligeuzwa rangi nyekundu kuashiria kipenga cha Jubilee kwenye kinyang'anyiro cha Agosti kimepulizwa. Msafara wa rais na wagombea wa Jubilee ukizunguka kutoka mtaa wa Pipeline kuelekea mitaa ya Donholm na kisha kuingia katikati ya jiji la Nairobi kupitia soko la Muthurwa, kituo cha magari ya abiria cha Kencom kabla ya kufika katika ukumbi wa KICC. Mwanzilishi wa taifa akionekana kutizama matukio. Hapa safari ilianza rasmi, kauli mbiu Uhuru tano tena. Wakiwasuta wapinzani wanaojipiga kifua wakisema wana kura milioni 10 na kusema kuwa nia yao ni kuwahudumia Wakenya na kuwaunganisha.
Tuko na haja, tuko na mpango na kila Mkenya milioni 45 wa kila jamii na dini na sehemu wanatoka.
Sisi hatuna haja na vita. Leo hii sisi tuanza safari ya kuomba Wakenya na kunyenyekea Wakenya, tukiomba amani, tukiwauliza watupatie nafasi kulingana na sera zetu, watuunge mkono tuunde serikali.
Wakitoa sababu za kutaka kuchaguliwa tena, kwani kazi walioifanya kwa miaka 4 inaonekana, kuanzia miundo msingi, elimu, afya, kazi kwa vijana hadi kustawisha uchumi.
Unaona mmoja wao ameenda kutafuta kiti ya Senate, mwingine ameenda kutafuta kiti ya governor, mwingine amenyang'anya kazi Owalo, sasa ni manager ya campaign. Muthama amesema hata kiti ya seneta hataki kwa sababu hataki kwenda kwa upinzani. Wanajua tarehe 8 mwezi wa 8, kwa sababu Wakenya wameona kazi Uhuru Kenyatta na Jubilee wamefanya, Jubilee itarudi tena uongozini. Nairobi tuko pamoja.
Ati tukitenda hii mnasema sisi ndio tuliota hiyo ndoto. Ati tukifanya hii mnajaribu kuikosoa. Mumekuwa na muda wa kufanya kazi. Show the Kenyan people what you have done in order for them to entrust their future in your hands. Tell the Kenyan people what you shall do for them. Hakuna haja ya kutusi Jubilee, hakuna haja ya kutusi Uhuru, hakuna haja ya kutusi Ruto. Wewe uzia Wakenya ajenda yako.
Wakiwasuta wananasa kwa kutaka madaraka tu, wakitofautishwa na viongozi wa Jubilee wanaotafuta suluhu ya shida za mwananchi.
Tukasema hata kama tutatoa mahindi mwisho ya dunia, tutalete mahindi na tuhakikishe tumepunguza bei, na sasa bei imeanguka kutoka shilingi 140 mpaka 90 shillings, na ile sasa imebaki ni tuongeze idadi ya unga ndio tuisambaze katika kila kona ya Kenya na bei ambayo mwananchi anaweza kulipa.
Marafiki wa Jubilee wakiwapiga jeki.
Why is Ababu here? I tell you, a good idea must give way to a better idea.
Kama zamani watu wamefunga pwani na kodi, tume uncode na pwani ni Jubilee, tuko pamoja.
Kenya yote tunamuunga mkono Rais na mgombea mwenza Ruto.
Siasa za Nairobi zisikose, viongozi waliokuwepo wakipania kuingia kwenye makao ya jiji la Nairobi.
Sisi askari wa Kanjo tutawapeleka training. Tumekuwa na uongozi mbaya kwa miaka 5. Pesa yenu ile inatoka kule national government through the exchequer inakuja mashinani, lakini inaishia kwa matumbo ya wezi.
Na tutaleta umoja wa kitaifa wa kila mtu hapa Nairobi.
Mlitupigia kura bila kuangalia kabila, mlipatia governor, senator, women rep kabila tofauti, kwa sababu hakuna shida ya Mkikuyu, Mjaluo, Mkamba, sote tuko pamoja, si ni kweli?
Ikiwa safari huanza kwa hatua, basi ndio hatua ya kwanza kati ya 70 ambazo viongozi wa Jubilee watapiga kujaribu kuwashawishi wananchi kuwapa muhula wa pili wa uongozi. Faiza Maganga, Citizen Nipashe, KICC.